Kimani Githuku, KTN News.
Je, wapanga kumpeleka mwanao hospitalini kupata chanjo ya rotavirus? Habari mbaya ni kwamba huenda usifanikiwe, kwani kuna uhaba wa chanjo hiyo kwenye hospitali za umma humu nchini. Uhaba huo sasa umeacha maelfu ya watoto nchini bila kinga dhidi ya maradhi ya kuharisha ambayo hutokana na virusi hivyo, kama anavyotuarifu Gloria Milimu.
Chanjo ni mojawapo ya nguzo kuu za afya haswa kwa watoto, na inapokosekana maisha yao huwa hatarini. Ndiyo taswira ambayo taifa linakumbana nayo kwa sasa, uhaba wa chanjo aina ya rotavirus. Chanjo hii ambayo hutolewa baada ya wiki 6 na 10 ya mtoto kuzaliwa husaidia kukabiliana na maradhi yanayosababisha mtoto kuhara, jambo ambalo linaweza likasababisha mauti. Baadhi ya hospitali nchini zimeripoti uhaba wa chanjo yenyewe. Kaunti ya Kakamega imeshuhudia uhaba wa takriban miezi 8 sasa.
We have not been able to receive the vaccine since November 2021 to date, and provision of this vaccine is a national government function. We have reached out to them in regards to the same, and the ripple effect is that our babies that were born between November 2021 to date are not fully vaccinated as per the KEPI schedule of vaccination.
So we are changing from what we had traditionally to something that is different. So there is a little bit of an issue of that changeover where we know the supply chains have been broken since the onset of COVID, and this is causing some delay or some lapse.
Taswira ni ile ile katika kaunti ya Vihiga.
The shortage has been there for the past 3 months, but I know it has been there for this period because the division is allowing the one in circulation to be depleted so that when the multi-dose vial is introduced, we will be having a uniform reporting, a uniform administration, and a uniform system of how the vaccine is being administered to the children.
Kaunti zingine ambazo pia zinakadiria uhaba huo ni pamoja na Nakuru ambayo haijakuwa na chanjo hiyo kwa miezi 6 sasa na kaunti ya Baringo.
Rotavirus only attacks children when the immune system is depleted. But once the rest of the vaccines are in circulation and the child receives the rest of the vaccine as per the schedule, the mother shouldn't worry because the risks of the children getting attacked by the rotavirus are very minimal since the child has received the rest of the vaccines.
Chanjo ya rotavirus ilianza kutolewa rasmi mwaka 2014 na wadhamini walitarajia kwamba itafika mahali ambapo Kenya itaweza kujitegemea na kuhakikisha kwamba mpango huo unaendelea bila tashwishi yoyote. Hata hivyo, taswira ni tofauti kabisa.
Things that we should do as a vaccine advocate is to ensure that we have some bit of control in terms of the way we have our vaccines funded. And the whole concept of a vaccine law or immunization law, ring fencing of monies that relate to immunizations. We've talked a lot about that for a very long period of time. I think it's about time that we actualize that.
Vile vile, kina mama ambao watoto wao hawajapokea chanjo hiyo wanashauriwa kuzingatia usafi wa hali ya juu ili kuzuia maambukizi. Gloria Milimu, KTN News.
Na wapiga kura milioni 22.1 watakuwa na dhamana.